Mwendo wa saa 5:30, Gavana Ferdinand Waititu aliwasili mahakamani akiwa na pingu mkononi pamoja na washtakiwa wenza wanaopigana kusafisha majina yao kufuatia kesi ya ufisadi inayowakabili. Gavana Waititu ameshtakiwa kwa utumiaji mbaya wa ofisi kwa kupata mali kwa njia haramu, huku wenzake akiwemo mkewe Susan Wangari akishtakiwa kwa kupata mali kwa njia haramu na kutoa zabuni bila kuzingatia maadili. Washtakiwa wote walikana mashtaka hayo.
So those who are in a hurry should just wait. Let them wait.
Upande wa utetezi umetaka washtakiwa hao kuachiliwa kwa dhamana, huku wakitaka Waititu kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 au pesa taslimu ya shilingi milioni 2. Wakiongozwa na wakili Tom Ojienda, utetezi umetaka Waititu kurejea kazini, ukisema kuwa naibu gavana hana uwezo wa kushikilia nafasi hiyo. Aidha, walisema kuwa zabuni iliyotolewa bado inatekelezwa na hakuna fedha zozote zilizopotea.
You consider our proposals on reasonable bond terms, that you consider the documents that you have submitted, and that you admit them to bail.
Kiongozi wa mashtaka alipinga baadhi ya mawasilisho ya upande wa utetezi na hakimu mkuu Lawrence Mugambi anatarajiwa kutoa uamuzi wake hapo kesho mwendo wa saa 4:30 asubuhi.
You've been told, insofar as it's concerned, only 50 million shillings was lost. Your Honor, we submit 50 million shillings is not pocket change.
Kwa sasa Waititu, mkewe Susan na mshtakiwa Beth Wangechi ambaye ametakiwa kupokea matibabu ya kisukari wataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha EACC, huku washtakiwa wengine wakizuiliwa katika stesheni ya polisi ya Kilimani. Maafisa hao wa kaunti ya Kiambu wanakabiliwa na shtaka la ubadhirifu wa fedha kwa kupokea au kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 588 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami katika kaunti hiyo. Caroline B, KTN News.